Naitwa Tumaini Festo Mangulo. Changamoto iliyopo hapa maji ni shida, na ni changamoto kiasi kwamba ikifika mwezi wa 8, yani ni shida, mtu mpaka ulale ndio uchote maji, yani ni shida. Tunaomba msaada juu ya serikali yetu itusaidie upande wa maji hususani.
Majina naitwa Fausta Julius Mgimba, natokea kata ya Luponde, kijiji cha Luponde, mtaa wa Mahove. Changamoto ya sisi hapa kubwa ni umeme na maji. Hiyo tulikuwa tunaomba msaada, naombeni msaada mkubwa sana. Changamoto ya maji kwa hapa kata ya Luponde ni kama inagharimu miaka 15 hivi sasa. Maji hatupati. Kama mnavyoona maji tunahangaika. Yakiisha hapa tunafuata mabondeni kwa maji yanayotiririka, maanake hata haya ya barabarani yakikusanyika huko bondeni ndo hayo sisi tunayachota tunayatumia nyumbani.
Huko nikisimama. Kwa hiyo kata ya Luponde mnachota maji hapa? Ndio. Kilomita 20 toka mjini. Ndani ya halmashauri ya mji Mnachota maji hapa?
Njombe. Ndio.
Ndio. Navyo vingapi?
Viko vitatu. Viko vitatu.
Vitatu. Na mlichimba wenyewe?
Ndio.
Baada ya kuona mambo magumu.
Ndio.
Wananchi ndio iliyotumika.
Na baadaye yakiisha hapa tunaanza kutafuta maji yalikwenda kutokea. Maana yake tunapotoka hapa tunakwenda kule mabondeni tena kufuata nini? Maji yanapokuwa yamekata hapa. Ndio changamoto iliyopo hapa. Wazo uliotoa la kujenga hiki kisima, wananchi tulikaa mkutano tukakubaliana, lakini tulijaribu kuja kucheki hapa tukaona changamoto ipo kwa nguvu ya sisi pekee yetu kama wanamtaa hatuwezi. Tukaendelea na mfumo wetu ule ule wa kubomoa, kujenga hivyo hivyo. Kiangazi kikosa maji tunashuka tena mtaa bondeni Ni mwishoni kabisa kuliko anzia huyu mtu kuliko kwenda kuishia kule.
kilomita kadhaa.
Ndio changamoto iliyopo hapa. Tukaona sasa jamaa yetu kwa sababu
sasa kama we ni mjumbe wa nyumba kumi ndo unatufaa sana kusimamia hili zoezi. Wewe Lazaro kanalo mbali. Huyu Asimamie na yule fundi yule.
sawa. Yes, huyo.
Tunalipeleka kimtaa mtaa sasa.
Sawa.
Umeelewa? Simamia ile.
Nashukuru sana.
Alafu mtanipa budget kupitia.
Ndio.
Nyinyi mnahitaji msaada.
Asante.
Nyinyi mnahitaji kusaidiwa. Ndio. Mmenielewa ndugu zangu?
Ndio.
Luponde mna shida.
Sana. Sio kidogo.
Labda niwaambieni kitu kimoja. Nyinyi kwa mujibu wa sheria za halmashauri ya miji, nyinyi mko ndani ya mji. Yaani hamhesabiki kama mko vijijini. Mmenielewa?
Ndio.
Nyinyi kwa mujibu wa sheria mnahesabika mko mjini. Kwa sababu sheria za halmashauri za miji ili mji uweze kuanzishwa ni kuanzia stendi kuu pale kilomita 25. Sasa bahati mbaya sana halmashauri ya mji yetu ilianzishwa kisiasa. Halmashauri ya mji imeenda mpaka Makoo kilomita 80 toka mjini. Lakini nyinyi hapa ni ndani ya kilomita 25. Mmenielewa?
Ndio.
Yupo
Naombeni mniombee nikawapambanie juu ya haya mambo.
Asante.
Mmenielewa?
Kutangulia tu.
Hivi hiki kisima hamwezi kujengelezea at least kiondoke kwenye hatari hii. Sio nyinyi sasa, kama inawezekana nataka niwasaidie. Mimi sasa Hamna mafundi kujenga hapa?
tutashukuru sana. Wapo wa kutosha.
Nani fundi kujenga hapa?
Huyu hapa.
Sogea. Hapa kujengelezea hapa ili pasiwe hivi yani. Pawe rasmi sasa umejengelezea mtu asiweze kutumbukia. Inagharimu shilingi ngapi?
Maximum labda pengine tungeweza kukaa kutathmini kwamba itaweza kwa kiasi gani, tipu ngapi za mawe zinaweza kutumika.
Sasa na kuachia maelekezo nani?
Yeah.
Lazaro.
Ndio.
Utawasiliana na huyu fundi.
Sawa.
Wakati mimi naenda kupambania miradi yenu ya maji iliyokufa huko.
Ndio.
Mna mradi wa maji mkubwa sana umekufa huko.
Ndio.
Rusitu, chanzo chake kilikuwa Rusitu.
Ndio.
Wakati mimi naenda kupambania miradi yenu ya maji iliyokufa, kana huyu tathmini tupaboreshe hapa wakati tunaendelea na mapambano mengine, kwa sababu serikali itasema budget na nini.
Yeah.
Wakati tunaendelea kupambana hayo, at least mpate sehemu salama, kwa sababu
Kwa hiyo tuseme nini sasa? Tuseme kwamba changamoto zetu sasa tunajisikia kwamba zinafika mahala.
Kwa sababu tumeshampata mtu anayesema. Miaka yote tulikuwa tuna msemaji, ila wabunge walikuwepo.
EuroAsia Universities Limited. Je, wewe ni mwanafunzi uliyefanya maombi ya vyuo na haujachaguliwa au umechaguliwa kozi ambayo haikuwa ndoto yako? Na je, wajua kuwa nchi za wenzetu kama vile China, UK, US, Canada, Romania na Poland wana Januari, March na September intake? Ondoa shaka, EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ipo kwa ajili yako. Tunakuunganisha na vyuo vikuu nje ya nchi kupata kozi ya ndoto yako kwa gharama nafuu kabisa na kwa haraka zaidi. Pia kwa wale waliomaliza degree wanaweza kujiunga na vyuo vyetu marafiki vya Ulaya na kuweza kuendelea na masters huku wakifanya kazi na hivyo kuweza kuchangia ama kulipa gharama za masomo bila kumsumbua mzazi. Tupigie simu 0765 767556 au 0653 31 0603 au tembelea ofisi zetu za EuroAsia Universities Limited zilizopo Sky City Mall, Ardhi Road, karibu na Mlimani City, Dar es Salaam. Lakini pia tupo Mshindo Iringa, Dodoma Road. EuroAsia, tunakata kiu yako.